Adha iliyotufanya mpaka tunajenga shule hii, cha kwanza watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kilomita 7, ambayo tulipiga hesabu kwamba mtoto anatembelea zaidi ya kilomita 35 kwa siku 5, mara mbili ni kilomita 70. Lakini sambamba na hilo, watoto kwa umbali huo walikuwa wanashindwa kwenda kusikiliza mwalimu, walikuwa wanafikiria safari ni namna gani atarudi atakapofika shuleni. Lakini sambamba na hilo, wananchi tulikaa kwa pamoja, tulipoliona tukapeleka mswada kwenye UDC, kikao cha maendeleo ya kata, kama mwenyekiti aliniagiza wajumbe wa serikali yangu ya kijiji. Nilipopeleka pale ukaidhinishwa, ndipo tulipopata nafasi ya kukubalika na kushirikiana na uongozi wa mratibu elimu kata na mtendaji wa kata kwamba tunaweza tukapata shule ya kujenga, kwa maana wakafuatilia taratibu zote za kisheria. Lakini wananchi wangu wamejitoa kwamba wako tayari kufanya kazi kwa nguvu zote vile wanavyoonekana. Tumeanza na tripu kama 20 za mawe kuchimba msingi kwa nguvu za wananchi.
Ujenzi wa shule ya sekondari, kutokana na hii kata kuwa kubwa sana, ina vijiji 7 na vijiji vyake viko mbalimbali sana. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata changamoto ya kutoka hapa kwenda Mang'weta sekondari. Kwa hiyo serikali ya kijiji kupitia na uongozi wake wakaona ni vema wajenge sekondari hapa Chamkoroma. Lakini umuhimu wa hii sekondari tunachokiona itawasaidia sana watoto. Watoto wengi walikuwa wanaacha shule kwa ajili ya ule umbali, wanachoka. Na ukiutathmini ni umbali kweli, yani katika hali ya kawaida ilikuwa kwao ni changamoto.
Watoto wengi wanarudi mashuleni wana mimba. Maana yake wazazi hamchukui umakini wa kulinda watoto wenu. Elimu bure, serikali imejenga madarasa, serikali inalipa walimu. Wajibu wako ni kumlinda mwanao. Au mlitaka wajibu huo pia serikali ifanye? Sasa mimi nawaasa, hakikisheni watoto wanarudi shule wakiwa tayari. Na endapo mtoto wako kapewa ujauzito, toa taarifa, yule aliyemtia ujauzito mwanao achukuliwe hatua kali, kwa sababu serikali inawekeza sana kwa wanafunzi hawa. Sasa wao kwenda nyumbani kupumzika ili kuzuia janga la corona ambao tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno, kwa asilimia 99.9 chini ya uongozi wake Magufuli tumefanikiwa. Leo hii tunakutana hapa, hamna aliyevaa barakoa hata huyu. Hatua mojawapo ilikuwa kuwaweka watoto nyumbani, lakini sasa nyumbani kule wakageuka chakula ya wengine. Sasa mambo gani haya? Tunawalinda na corona, lakini kumbe kuna mafisi yanatembea yananusa mikono na. Hapana, lazima tuseme ukweli. Na kuna wengine wazazi wenyewe ndio mnawashadadia watoto wafanye hayo. Mama anamwambia binti yake, nenda mwenzio kaja, badala ya kukemea. Mama ndiye anamwambia mwanae, kwani yule ana nini? Mimi nadhani fulani ndo anakufaa. Wazazi ndo mmekuwa wachuuzi wa watoto wenu. Hata jitihada zote zinazofanywa na serikali ya Magufuli hamuoni, mkawa wakali. Leo hii mmejitokeza kwa wingi kuchimba msingi, kujenga msingi. Tumekuja tunawaunga mkono, lakini kama watoto wetu wote wa kike watakuwa wajawazito na watoto wa kiume wote wako jela miaka 30, nani atasoma hapa? Manake ni simbane wa kike tu anayepata mimba, hata yule anayemtia mimba na yeye ni tatizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.